Mtazamaji, je, wajua kuwa meno yako ni ya kipekee kama chapa ya vidole? Dawa ya meno ya kwanza ilitumiwa kule Uchina na India yapata miaka 500 kabla ya Kristo, na ilikuwa na viungo kama jivu, asali, maganda ya mayai na kwato za ng'ombe zilizosagwa. Nao mswaki wa kisasa una asili yake miaka 3500 kabla ya Kristo. Wamisri na Wababeli walitumia matawi au vijiti vya miti kuunda mswaki ambao bado ni maarufu hata sasa. Inasemekana kwamba Wachina ndio walivumbua mswaki wa kwanza uliotengenezwa kwa kutumia manyoya ya nguruwe na kuambatisha kwa mfupa au mpini wa mwanzi, kwa jina lingine bambuu. Mnamo mwaka 1873 Colgate ilizindua dawa ya meno iliyotengenezwa kiwandani ambayo ilitiwa mnaa ama ukipenda mint. Na ijapo tabasamu la meno meupe yanayong'aa lavutia sana, sio kwa watu wote. Wajapani wa hapo kale hawakudhania hivyo. Kwa kweli, wanawake wenye meno meupe enzi hizo walitumia mizizi na rangi kupaka kwenye meno na ya kubadili rangi yao ndiyo wapendeze. Tukiwa bado Japan, meno yasiyonyooka mashuhuri kama yaeba ni ya kutamaniwa sana miongoni mwa kina dada. Wao hubandika vifaa vya kusababisha meno hayo kuwa kombo mdomoni. Sababu eti ndio waboreshe tabasamu, wapendeze na kuwafanya waonekane wachanga kwa umri. Huko Uchina kuna siku ya kusherehekea meno iitwayo Love Your Teeth Day ambayo ni ya tarehe 20 Septemba. Na ili kukuza afya ya meno, daktari mmoja wa meno huko Uchina alitumia takriban meno 28,000 kujenga mnara ulio na umbo la jino. Hebu fikiria kioja cha kumbusu punda. Ndiyo ilikuwa hali kule Ujerumani miaka ya jadi, endapo ungekuwa na jino linalouma. Aha, sasa wajua.